Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla amejiwekea utaratibu wa kukutana na wananchi kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi kwa ajili ya kusikiliza kero zao, na leo yupo katika ukumbi wa Mkapa kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi. Na hawa ni baadhi ya madereva bajaji wa jijini Mbeya wakitoa kero zao kwa mkuu wa mkoa.
Dereva wa bajaji jiji la Mbeya. Kero namba 1, kutokuwa na imani na uongozi ulioko madarakani tangu uchaguliwe mnamo mwezi wa 9 mwaka 2016. Kero namba 2, kuchangisha misiba hewa. Hii naomba nitaiongezea kidogo japokuwa iko kwenye maandishi. Hii ina kumbukumbu na ushahidi msiba uliochangishwa tarehe 23 mwezi wa 6 2017.
Kwa mtu akatajwa amekufa.
Hii sasa mheshimiwa, washikaji katika dili wakatafutia picha ya msela moja mchoma chipsi mitaa Mwambele, huyo bwana kwamba amefiwa na mtoto. Sasa sisi tuna utaratibu, nafikiria ulituona siku ya kwanza tunaonana hapa, tusalimiane, tufanye kazi pamoja. Nashukuru kitu kimoja tudogeza tuwe pamoja, ni wengi zaidi ya 3,000.
Haya, endelea. Msiba sasa, msiba hewa.
Hii hawa viongozi wamekuwa wakichangisha misiba hewa, yani misiba ya uongo, ambapo wamekuwa wakilazimisha toa pesa ya misiba hewa. Wasiotoa wamekuwa wakitozwa faini, na faini hizo hatuelewi zinapatikana shilingi ngapi na zinaenda wapi. Kero namba 3, kwa hili swala la msiba hewa tayari tuko tumeliripoti kwenye vyombo vya sheria. Kero namba 2, tugombanisha na serikali. Hawa viongozi wamekuwa chanzo cha kutugombanisha na serikali. Kwa mfano, namo mwezi wa 11 2016 nakala tunayo waliopewa maagizo na serikali wawaambie madereva bajaji sehemu za kupita, lakini hawakutekeleza, hawakutuletea mrejesho wowote mpaka jeshi la polisi lilipoanza kukamata na kutekeleza kuwa kutueleza kuwa viongozi wenu wana taarifa. Hawa viongozi waliwashinikiza madereva kutolipa ushuru baada ya kukamatwa kiongozi mwenzao, lakini dereva mmoja ndugu Joseph Sanya alihoji, mnasema gome kwa sababu kiongozi mwenzenu kakamatwa, na wakasema atakayeonekana amelipa ushuru atakamatwa, atatozwa faini na ofisi. Mpaka sasa madereva hawalipi ushuru kwa sababu ya hawa viongozi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumechoka, hatuwataki, tulitegemea wao ndio msaada kwetu, kumbe malengo yao ni kutogombanisha na serikali na tunyonya. Pia madereva walipokamatwa wao walikuwa wa kwanza kusema damane kwenda mahakamani kushinikiza wenzetu mpaka watolewe, na atakayepatikana anafanya kazi atatozwa faini na viongozi. Baada ya hapo walichangisha mchango wa pesa kwa ajili ya kuwawekea dhamana. Zilipatikana kiasi cha shilingi 2,800,000 na ikatumika shilingi 27,000 tu kuwanunulia maandazi madereva walioko ndani. Malengo yao makubwa wao ni kula pesa za chama tu, hawana msaada serikalini wala kwa madereva. Kero ya 4, kuendesha chama kama cha familia. Viongozi hawa wamekuwa wakitutoza faini madereva ambazo hazipo kwa mujibu wa sheria ya katiba wala kanuni yoyote. Kwa maana hiyo wameweka umoja huu kama ni wa kwao kifamilia. B. Kunyimwa uhuru wa kuhoji mapato na matumizi ya umoja wetu. Mpaka sasa tangu wamechaguliwa hawajawahi kusoma mapato na matumizi. Ukienda ofisini kuhoji Kuna shilingi ngapi? Hawakupi jibu zaidi ya kukukejeli tu. Hii yote ni kwa sababu hatujui umoja huu una shilingi ngapi. Mpaka sasa hawa viongozi wamekuwa ni madikteta, wanafanya mambo kwa maslahi yao. Tuna vyanzo vya mapato kama ifuatavyo: 1. Usajili wa dereva. 2. Usajili wa bajaji. 3. Faini mbalimbali. Tunaamini basi pesa wanakopeshana wao kwa wao, viongozi kwa maslahi yao. Hii yote ni kwa sababu hatuna mwongozo wowote, yani katiba. C. Kutuchagulia vikosi kazi ambao wapo kwa maslahi yao binafsi. Hawa viongozi wamekuwa wakiwateua viongozi wa zoni kwa maslahi yao, maana wamekuwa wakiwawekea malengo ya kupeleka kwa hao waliowateua. Faini watakazo watoza madereva nusu zinaenda kwa wakubwa zao, zingine wanakula wao. Swali la msingi mpaka sasa, tuna shilingi ngapi? Maana tunajua idadi ya madereva waliosajiliwa.
Haya, kero nyingine nimeshaelewa sasa, hiyo barua nikabidhi, ngoja niwape maelekezo. Kwanza mimi niwashukuru kwa kuwasilisha hii, na kuna tuhuma hapa zina ukweli, zina dalili za ukweli. Nilikutana na nyinyi hapa ndani kwa mara ya kwanza nikiamini kama mkuu wa mkoa nina makundi mengi ya kukutana na watu, wawe wafanyabiashara, wawe nani, nikawapa nafasi na heshima kubwa kuwatambua kwamba nikutane na hao vijana, kwa sababu tumerasimisha kwamba bajaji, udereva wa bajaji ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi ndio kiongozi wa shughuli za serikali hapa. Nisingependa mfike mahali na nyie mkawa mnafanya kazi kwa hofu kama vile hatuheshimu. Nikawapa nafasi hiyo ya kutenga siku kukaa na nyinyi kwa kuthamini hilo kwamba tuna vijana wamejiajiri, na mimi kama mlezi ni kuwajengea mazingira mazuri wafanye kazi. Nilitimiza hilo kwa nia nzuri, lakini mkanieleza kwenye kikao kwamba hapa kuna vyama viwili vya bajaji. Mkuu wa mkoa, tunataka chama hiki kimoja, tamka leo, tumekuruhusu kivunje. Na vyama hivi mkuu viko kiitikadi, wengine CCM, wengine Chadema. Mbona wanatusumbua? Hamkuniambia? Nikatumia madaraka yale, nikatamka, mkurugenzi akatekeleza, mkuu wa wilaya akasimamia, na uchaguzi mkafanya. Kwa hiyo haya yanakuja baada ya kupata uongozi wa chama hiki kimoja. Tumepata uongozi. Mimi hapa nililaumiwa. Kwanza mlikuwa na bajaji ambazo mnapakia watu paka mbele, mliweka viti. Nikasema kwa sababu ni watoto na nini tunawalea, basi nikawapa miezi. Tulikutana mwezi wa 8, nikaambia mpaka mwezi wa 10 mwe mmeondoa. Kwa wote walifanya hivyo. Basi tukakaa tukaelewana, RTO watu wa nani hao yupo pale, tulifanya vizuri. Tukasema jamani, mnalalamikiwa na wenzenu. Nikawapa na mfano, hata mimi mmenikosa kosa mara mbili, na hata jana mmoja wenu ametukosa kosa. Tukasema jamani, tuwe na njia na vituo. Wenzenu muda wote baada ya kupatikana viongozi wakaanza kushirikishwa kwenye vikao, kituo kiwe hapa, hapana, sawa, njia ile hii sawa, hili tumekubaliana hivi, hili tumefanya hivi hivi hivi, wanajua kila kitu. Walipomaliza wakaniletea taarifa, nikabidi mimi niandike sasa kwa kuweka kwa maandishi, na mnaweza mkakuta barua yangu na viongozi tukawapa kopi, ili tukitaka kutekeleza kusiwe na tatizo. Siku ya kwanza kutaka kutekeleza kabwe mkanilalamikia, na mimi nikaenda pale nikasema, jamani, tunawaondoa hawa, tumewaandalia wapi? Kama mnakumbuka, nikaenda pale, of course niliwauzi hata wenzangu kwamba mkuu, sasa wewe mwenyewe umesema Hawa watoto mnaonekana wanawadekeza sana. Nikasema bwana, kwa leo zoezi hili nalisimamisha. Tukasimamisha, tukakaa siku 7 tena. Tukarejea kwamba kituo kimepatikana, imefanyika. Sasa sijui kwa maslahi ya nani, hatukuelewa operation imefanyika. Mkaandika barua chafu sana, viongozi wenu wakaandika barua, wakamlaumu DSO, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wote hawafai. Nikasema ili mradi amenipa hii kazi ya kipande hiki, haya ninayosimamia ndio anataka, pelekeni tu hiyo barua yenu. Wakati paka mnasubiri majibu yatakapotoka huko, mimi huku nimeshatimiza wajibu wangu. Kaandika sisi wote hatufai. Ndio nakuja sasa, kumbe ile kutuchonganisha na viongozi wa serikali. Na ile barua walifanya siri, ila sisi tuliipata bila wao kujua. Tukasema hiki ndio mlichoandika. Siku moja aliwahi kuja pale kiongozi, nikamwambia wala sitaki kusikiliza hiyo barua mlioandika, mnaijua wenyewe. Mimi nimelaumiwa mpaka daladala zilitaka kuacha kufanya trip hapa mjini kwa sababu yenu, kwa sababu kwa nini mkuu wa mkoa anawadekeza bajaji baada ya kusitisha ile operation ya kwanza. Kwa hiyo nikawaambia vituo mlichagua wenyewe, lakini nikaona kuna mambo wakati mwingine ya busara. Nilienda kuongea na redio, kusikiliza kero za wananchi kupitia redio, najibu maswali. Wasema bajaji mkuu, sawa, vituo vipo, lakini mafuta tunachukulia wapi tutakapotaka kupita barabara kuu? Na mimi nikaona ni logic, hivi kuna vituo vya mafuta haviko barabara kuu? Kwa hiyo ni logic tu kwamba ukijaza mafuta basi kuweko na, nikasema hili ni jambo linazungumzika, mkikaa mara kwa mara muweze kutafakari. Kwa hiyo mimi nikuagize mkuu wa wilaya, kaa nao tena, sio kila kitu nikae nao mimi mwenyewe. Nataka mkuu wa wilaya awaite wote, kama kuna tatizo na nini tutoe maamuzi. Hamna imani na mkawazimia, wataondoka madarakani, mfanye uchaguzi mwingine. Lakini mwisho yote kuna mambo mnaweza mkashauri namna ya kuboresha. Mkuu wa wilaya yupo, ndio anaweza kusema hili nalishughulikia. Nia yetu hatutaki ugomvi na nyinyi, tunataka muheshimu sheria. Kama vituo vile tulishakubaliana ndio vinakuwa vile vile, lakini kuna mambo wakati mwingine unaweza ukaamua ukasema sasa, kwa nini mnapita barabara kuu? Si ndio nafuata mafuta pale? Maana hakuna kituo ambacho hakiko katika barabara kuu. Sasa hayo mnaweza mkakaa, yupo mtu wa nani, mamlaka Sumatra yuko pale, na hao ni binadamu, RTO atakuwepo, na nyinyi mnaeleza kero zenu zingine, sio kila saa mpaka mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi naagiza mkae na mkuu wa wilaya, watu wa mamlaka wapo, RTO atakuwepo, na nyinyi muwaseme na viongozi, itisheni tu mkutano, mkurugenzi atakuwepo. Mkiwaazimia ikathibitika tuhuma na nini, basi mtapata viongozi wengine. Lakini mimi kama kiongozi wa serikali nitawapa ushirikiano, nataka mfanye kazi ni kama kazi nyingine. Tumeelewana? Nataka na msije mkadanganyika. Malori, bajaji, bodaboda ni rahisi kuliko kudili na machinga anayetembea. Kwa sababu wewe nikishashika tu pikipiki yako sijaa au bajaji tukaishika, si utashikwa na njaa utakuja. Wanapowaambia bwana tugome, inaonekana yeye bajaji yake anajua ilipo. Alafu tugome, tufanye fujo, tutakuja kukamata vitu vyombo vyenu, vingine mmechukua kwa mikopo au kwa mabosi zenu, inaleta matatizo. Wakati mwingine mjiongeze, msikubali kubali kugoma na kuleta vurugu. Mazungumzo ni kitu muhimu. Mkiwa na changamoto, mkuu wa wilaya yupo, mimi nipo, tunaongea, tunamaliza. Tunataka mfanye kazi vizuri. Haya, hebu sema wewe.
Asante. Mkuu wa mkoa na kushukuru na mkuu wa wilaya. Naitwa Isaya John Mwasalemba. Nitaongea tu kwa kifupi. Kweli barua uliandikiwa ulishasema kikafa ndio tumekuja, niliona, nilisikia kweli ilikuwa ya kuchafua na kubana wewe kabisa. Sisi kama dereva bajaji hatuko kwa ajili ya kuvunja sheria. Utaratibu wote umewekwa. Kosa ambalo walifanya viongozi wetu hawakukaa na madereva kutuitisha sisi, hilo ni kosa. Kutuambia kilichoamriwa na ni hiki. Pili, muda mrefu sana nilikuwa nalaumu kwamba mkuu wa mkoa ana makosa, lakini sasa nimeshajifunza kitu kwa kupitia viongozi wetu. Nachokiomba mimi mkuu wa mkoa na ambacho nikiamua hapa, naomba mkuu wa wilaya aitishe mkutano wa madereva bajaji. Huo mkutano ikiwezekana auendeshe yeye, asimruhusu kiongozi yuko madarakani aendeshe yeye mkutano. Kwa nini nimeongea hivyo? Sababu ya kuongea hivyo ni kwamba ukimwambia yeye itisha mkutano au uongozi wa mkutano, cha kwanza anawapa watu wake ambao viongozi ameweka kwenye Kwenye zile zona. Atawapa mikono watu wengi ambao mna ya maana ya kuongea, mtavuruga mkutano. Na lingine kosa ambalo limefanyika ni kwamba toka amechaguliwa hajawahi kisha mkutano wowote kuongelea katiba wala kuongelea mapato na matumizi ya chama. Kwa hiyo sisi tumekuja kama madereva ni wakereketwa hapa. Nashukuru mkuu wa mkoa umetupokea vizuri. Mimi kwa hilo nina amani kabisa kabisa. Nachoomba mkuu wa wilaya apokee taarifa hii kutoka kwetu kwa kuitisha mkutano. Na kama watakulaumu sisi tutakusaidia kama dereva. Asante.